Rais wetu ana upendo. Raila Amolo Odinga awe chairman wa AU. Lakini ujue wale watakaoenda kupiga kura pale pale hakuna ABC ati ataenda aonge Chebukati. Ni kura itapigwa ya haki. Kwa hivyo mimi nataka kuambia namna hii. Hii kitu msione kama ni rahisi. Ni tuombe Mungu na tuombe nchi hizo zingine zote ziweze kupigia Baba Raila Amolo Odinga kura.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa majina mimi naitwa Mukaria John, MCA mtarajiwa 2027 Mikindani Ward. Mr. Speaker, katika hili bunge I am the senior most politician, sababu mimi peke yangu ndio nimeingia kwa debe nikapigiwa kura, na tunaelewa siasa. Hii mambo ya AU ni siasa tupu, na mimi nataka kuambia namna hii, hii mambo ya AU msichukue kama kitu rahisi. Biblia inasema kilichokataliwa hapa duniani hata pale juu juu mbinguni kimefanya nini? Nataka tuelewane hii maneno, sio mimi, ni Biblia imesema. Mimi nikiangalia baba na ile walimuweka pale ati kuleta marais watano kuja kusema wamemuunga mkono ndiye awe chairman wa AU, mimi niliona ni kama wanadanganya huyu mzee, sababu kumobilize nchi 54 marais wa kupigia kura, naona mimi kwangu ni ngumu hao marais kupigia Raila Amolo Odinga. Na shida ya kutopigiwa kura ni hii. Kitu ya kwanza, sisi tujiulize, kwa nini huyu prime minister wa Djibouti aliharakishwa akapeleka makaratasi yake kwa haraka ikiwa imebaki masaa 3 wakati ifungwe? Walipeleka sababu walikuwa wanajua nchi nyingi hizi za Central Africa ni Waislamu wale wengi, na sisi Kenya tunaegemea upande wa Amerika na Israel, na hawa Waarabu nao na ndio nchi nyingi wanaegemea upande wa Russia na South Africa. Hapa ile kura itapigwa hapa Afrika itapigwa kindini, usidanganyane hapa. Na kweli rais wetu ana upendo, Raila Amolo Odinga awe chairman wa AU, lakini ujue wale watakaoenda kupiga kura pale pale hakuna ABC ati ataenda aonge Chebukati. Ni kura itapigwa ya haki. Kwa hivyo mimi nataka kuambia namna hii, hii kitu msione kama ni rahisi. Ni tuombe Mungu na tuombe nchi hizo zingine zote ziweze kupigia Baba Raila Amolo Odinga kura. Lakini vile naona kuna vitu vinatumwa kwa mitandao, ukifungua mitandao unaona vitu vinatumwa ati huyu prime minister wa Djibouti ako na kura 29, baba ako na kura 18. Ukiangalia hiyo range unaona matokeo ni kama yameanza kutokea. Na hii hata former president alijaribu kumsupport Amina Mohamed ambaye alikuwa anataka awe secretary sijui wa AU sijui wa nini, lakini haikuwezekana sababu wale waligang up wakapigia mtu wao. Hii ingine tunasema mambo ya Ruto, ati Ruto kwenda Nyanza, ati watu wa mlima wamebaki solemba. Sisi watu wa mlima baba, tumezoea siasa, na siasa mwanzo ilianzishwa pale mlimani Wakati wa Mau Mau 1952 tukipigana na mkoloni aondoke, tubaki na nchi yetu. Huyu huyu Ruto ndiye alifanya watu wa mlima wakamwacha Uhuru wakamsapoti yeye, na watu wa mlima wanajua walimsapoti kwa nini. Wewe ukishaleta Raila Amolo Odinga katika serikali, wewe hata kama ni nani, watu wa mlima uwanga wanaanza kuondoka polepole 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 wakielekea pande ile nyingine. Na mimi nawaambia huyu kijana yetu Kalonzo Musyoka, we tulia baba, we tulia. We unataja mambo ya Mombasa Cement sababu ya mchele. Wacha mchele bwana, mnakula mchele. Nakwambia Kalonzo Musyoka, nakumbuka wakati Mungu alitumana kwa nyumba ya Jese, akasema, akatuma malaika akamwambia, nenda utawaze mtu mmoja wa nyumba ya Jese. Malaika alipofika pale, alijua vijana wale wenye misamba mikubwa, sura nzuri nzuri kama amendiwa hapa, lakini mafuta haikumwagika. Akaulizwa hakuna kijana mwingine hapa area hii? Akasema kuna kengine kamebaki, lakini kanafuga ng'ombe mbuzi wapi? Msituni. Akasema lete yako. Wakati David alipokuja, ile mafuta ilikatika chupa, mafuta ikamumwagikia. Hiyo ndio Kalonzo Musyoka ndani ya hii Kenya. Na nawaambia Kalonzo Musyoka vile hii movement aliyoko nayo, Kalonzo Musyoka will be a threat in this country come 2027. Na mimi sina mambo mengi. Yule atasikia sio vile nimesema, ni sawa, inakubalika. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, thank you, thank you very much, Honorable John.